Asifiwe.
Amina.
Mama wangu, wewe ulikuja hapo ukiwa na shida gani?
Nimekuja nilikuwa na shida ya kichomi cha nani chembe ya moyo, pamoja na hapo kuna kichomi kama miba hivi ipo maeneo haya. Lakini toka wiki ya jana ile nilivyokuja, nimekuja kule nani VETA, nimepata huduma. Unaniangalia vizuri eh? Nimepata huduma na leo jana ikarudi tena. Kwa hiyo hata kuinama hivi nilikuwa nashindwa. Lakini mpaka sasa hivi hapa namshukuru Mungu nimepona.
Hebu inama tena. Huyu hapa mtazamaji, yeye anasema alikuwa na chembe ya moyo na kichomi hapa, hata kuinama alikuwa hawezi kabisa. Lakini baada ya huduma ya leo amepona kabisa. Inuka tena. Mama, watu wanakutazama. Umekuja na mtu ambaye anaweza kusimulia hali yako. Watoto wako?
Nimekuja na mwanangu.
Yuko wapi?
Neema yule pale.
Huyu ndio Neema. Neema, mama, umemleta mama kwenye maombi. Alikuwa na shida gani utaweza kutusimulia?
Kichomi kilikuwa kinamsumbua sana.
Wewe umemshuhudia akiteseka, hali ilikuweje?
Alikuwa na hali mbaya sana. Kama Jumapili tulivyokuja kule alizidiwa vibaya. Na ndio maana tumeamua tumlete kule. Kwa hiyo alipofika kule amepona, amekuwa mzima.
Sasa saizi umemwona hapa, unaweza ukasema nini yani unaweza ukasema unajisikiaje? Yeye anasema amepokea uzima.
Amepokea mzima, ameshapona.
Unajisikiaje wewe?
Mwenyewe najisikia raha sana.
Mungu awabariki sana.